Vitendo vya ubakaji, ulawiti Kiteto vimetajwa kuwa ni tishio. Wadau wa maendeleo wakiwemo wanasheria, serikali kwa ujumla wamekuwa katika mapambano hayo ili kupunguza vitendo vya ukatili, na hata hivyo imeelezwa kuwa mkoa wa Manyara ni wa pili kwa vitendo vya ukatili.
Wako watoto wanalawitiwa, wako wamama wanabakwa. Je, UWT ina mpango wa kupaza sauti na kuwahami wamama na watoto wa Kiteto kutokana na janga hili?
Hali hii imefanya Chama cha Mapinduzi wilayani Kiteto kukutana na jumuiya zake kutafuta mbinu mbadala za kukabiliana na ukatili huo, kama anavyoeleza Dennis Mwita.
Na kukutana na wamama kwenye kata mbalimbali kutoa elimu ya jambo hili, tukishirikiana na taasisi mbalimbali na serikali yetu ili kupunguza na kukomesha mambo haya kwenye wilaya yetu. Juzi tumesikia mwanaume mmoja pale kafungwa miaka 150. Alikuwa amebaka watoto wake watano. Watoto watano. Lakini wapi? Hapa hapa kwetu Kiteto. Wanawake wangapi wanafanyiwa ukatili? Ni sisi wanawake wa UWT ndio tuna wajibu wa kupanga mambo hayo kutoka nje kwenda kuwasemea, ili wanawake wa Kiteto wote bila kujali itikadi zao za kisiasa kujenga imani na chombo hiki.
Wakieleza hali ilivyo sasa, baadhi ya viongozi wa CCM wakiwemo wajumbe wa jumuiya hizo nao wanaeleza.
Sasa kama jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT, tunaendelea kusisitiza wanawake wawe kipaumbele kabisa kuwalinda watoto wao, kuwaelekeza na kutoa elimu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume sana. Sasa hili swala la sasa hivi linaloendelea la mapenzi ya jinsia moja.
Lazima nimkague kwa sababu inampa hofu na inampa wasiwasi kwamba mtoto wake anaweza kuharibiwa. Na huku ni uharibifu, tunapoteza nguvu kazi watoto wa kiume ambao tunawategemea sana, tunawapoteza sana na kuwadhalilisha sana.
Wala ndio watoto sasa ndio wanahusika kuchunga, aidha wakachunge ndama na kwenda kuzinywesha, na huko watakutana na vijana au watu wakubwa nao ambao wanachunga mifugo. Kwa hiyo huko anaweza akafanyiwa tu kitendo chochote cha kikatili mtoto kule, na labda asije akasema au awe muungwana aje aseme.
Kikao hiki kimelenga kukumbushana kila mtu majukumu yake ndani ya jumuiya hizo na hasa vitendo vya ukatili. Nikiripotia EATV kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.